Loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
Asante, asante.
And even I'm happy to see you. God is telling me there are a lot of things that I saw you having like a notebook.
Mungu ananiambia kuna vitu vingi nilikuwa unakuona kama una daftari la kuandikia kumbukumbu.
You were writing things.
Ulikuwa unaandika vitu.
You are good in keeping record things.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ni mzuri sana kuweka kumbukumbu.
Are you hearing me?
Yeah.
You are good in keeping record
Okay.
Ni mzuri sana katika kutunza kumbukumbu, katika
and a plan.
Yes.
kuweka mipango.
Are you hearing me? I see a notebook.
Yeah.
Na aliona daftari la kumbukumbu
Yes. It's a big, I mean notebook like this one.
kubwa kama hili hapa.
Ndiyo, ninalo, nimeacha nyumbani. Ni kweli.
So I saw you there writing,
Kwa nilikuona kule ukiandika, unaweka vitu.
putting things. Everything you want to do, you write there before.
Kila unachotaka kufanya unaandika pale.
You write things there. You are keeping things, your own things.
Unaandika vitu, unatunza vitu vyako mwenyewe,
Yes.
You are keeping.
Ni kweli.
unatunza.
You hearing me? But there are some things every time when you want to do, there is no way you can do.
Lakini kuna baadhi ya vitu kila wakati unapotaka kufanya hakuna namna unaweza kuvifanya.
There are some things, there are some plans is there inside.
Hata kuna baadhi ya mipango iko mle ndani imekwama.
It's stuck. But are you hearing me?
Ni kweli. Yeah.
Unasikia?
Every time you want to do, you find some things appearing, some challenge comes.
Kila wakati unataka kufanya unakuta kuna vitu vinajitokeza.
Are you hearing me?
Ndiyo.
Unasikia?
Yes, but I saw the plan in the book.
Lakini niliona ule mpango
Are you hearing me? In the notebook.
uko kwenye ile daftari la kumbukumbu.
Are you hearing me?
Ndiyo.
Yes, you put there.
Umeweka pale.
So when I was looking at you, I saw you writing.
Kwa nilipokuwa nakuangalia nilikuona ukiandika.
You were in the table.
Ulikuwa kwenye meza.
In the table, writing, keeping it.
Kwenye meza unaandika, unatunza.
Keeping it. And you can think something, okay, you can.
Unatunza taarifa. Unaweza kufikiria kitu fulani na ukaenda kuandika.
And one day I saw you wake up in the night.
Na siku moja nilikuona ukiamka usiku,
You were writing something.
ulikuwa unaandika kitu fulani.
There is something you were, it's like seeing. It's like kind of like a dream.
Kulikuwa na kitu ulikiona kama ndoto.
Ni kweli, ni kweli kabisa nabii.
Is it true?
Nina tabia ya kuandika ndoto kwenye notebook. Ninayo hiyo notebook, ina ndoto.
In a dream.
Yes.
Yes, you are writing. So you wake up dreaming something and you wake up there.
Unaamka, unaota kitu fulani, unaamka unaandika.
Even some things you did
Ni kweli.
Hata kuna baadhi ya vitu ulikuwa huvielewi maana hivi vitu ni nini.
not understand what the meaning of this thing. I didn't know.
Nahitaji kufahamu.
Even if I meet with a man of God who can tell me what was behind this dream.
Hata kama ningekutana na mtumishi wa Mungu ambaye ataniambia nini kilichoko nyuma ya hii ndoto.
Are you hearing me? I
Unanisikia?
Yes.
saw it wake up the morning and writing the dream.
Nilikuona ukiamka
Kweli.
Is it true?
nikaanza kuandika ndoto
Ni kweli, hata juzi wiki iliyopita nimeota ndoto usiku katikati, nikaamka nikaiandika. Ni kweli.
A dream about a woman.
kwa habari ya mwanamke.
And this woman that is telling me right now, talk to you.
Na huyu mwanamke Bwana ananiambia sasa alikuwa na mwanaume.
He was just a man. Are you hearing me? He was just a man.
Unasikia? Alikuwa na mwanaume.
And I cannot tell you which man.
Na siwezi kuambia ni mwanaume gani.
I'm protecting something.
Ninalinda kitu fulani hapa.
Are you hearing me? You dream a dream, something like a woman.
Yes.
Uliota ndoto kitu fulani kama mwanamke.
But this dream is not right.
Lakini hii ndoto haukuiandika.
I'm wondering why.
Nashangaa kwa nini ulipuuzia.
You ignored. Why the Spirit of God was telling him to keep the record of dream?
Unajua kwa nini Roho wa Mungu alikuwa anakuandika utunze taarifa za ndoto?
Because in those days, you used to have a challenge of losing the dream.
Kwa sababu katika siku za nyuma ulikuwa na changamoto ya kusahau ndoto.
Ni kweli.
Is it true?
Ni kweli.
You can dream a dream and you find yourself, as I wake up the morning, try to call back.
Unaweza kuota ndoto na unajikuta mwenyewe baada ya kuamka unajaribu kukumbuka,
You forget.
Ni kweli.
You forget.
unasahau kabisa, unasahau.
Ni kweli.
So it is the Spirit of God who talked to you.
Kwa ni Roho Mungu aliongea na wewe kwamba sasa lazima nitunze kila kitu ninachoota.
Say, now I must keep everything that I dream.
Sawa sawa.
If you are close to your book,
Kama ukiwa karibu na kile kitabu chako ningeweza kukusaidia, kwa sababu kuna baadhi ya jumbe ambazo Mungu alinipa kupitia hiyo ndoto.
I could help you. Because there's some message God, He gave me through that dream. Are you hearing me?
Unanisikia?
Nakusikia, nakusikia.
Yes. So make sure, after meeting with you today,
Hakikisha baada ya kuonana na wewe leo,
Ndio.
I want that you to come with that diary.
Okay, asante.
ninataka uje na hicho kitabu cha kumbukumbu, kwa sababu kuna kitu ambacho
Because there's something God is speaking.
Asante sana.
Through something that's why God showed me the book.
Mungu amesema. Ndio maana Mungu amenionyesha hicho kitabu,
Asante.
Yes, He showed me.
Asante.
amenionyesha.
Asante. Na kuthibitisha hilo nabii, nina rafiki zangu nimekuja nao.
Yes. Yes.
Nina pamoja na huyu na mtoto wangu.
Yes. Yes.
Lakini hawa mara nyingine ninapoota ndoto naambia, nawasimulia na nawaambia nimeirekodi, nimeiandika.
Yes. Yes.
Wanaweza wakathibitisha hilo.
Is it true?
Je, ni kweli
Yes, it is true.
Is it true? I'm lying. Maybe I'm lying. It's true.
Yes.
Wow. There's something God is speaking through that dream.
Amina.
kuna kitu ambacho Mungu ameongea kupitia hiyo ndoto?
And God is saying to me, help her
Na Mungu ameniambia nikusaidie
Asante Yesu, asante Yesu.
to review the message.
kuifunua huo ujumbe.
Asante Yesu, asante Yesu, asante
Yes.
Ndio.
Yesu.
Asante Yesu.
Prophecy confirmation. Baada ya mtumishi wa Mungu kutoa unabii tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2020, Heavenlight alikuja Kibaha na alilithibitisha lilo alilokuwa amesema Nabii Sanga.
I touched this.
The same same but different color.
The same thing. Eh. Nikaangalia diary za watu, baadaye I saw this one. Ndio nzuri. Same thing, umeona? The same side. Na baadaye confirm akasema ni kweli ina rings kama hizi hizi. Yes, because this is what I saw. Cut the message. The story confirm kwamba kuna dream ambazo ziko ndani na kama unavyoona imeandikwa, like you see. You say you have a diary. You see. I see a notebook.
Na aliona daftari la kumbukumbu
Yes. It's a big, I mean notebook like this one.
kubwa kama hili hapa.
Ndiyo, ninalo, nimeacha nyumbani.
Kwa hiyo it is true, ni diary ambayo anaweka vitu vyake vingi vingi tofauti. Plan kama kuna kitu anataka kufanya ana keep from there.
Yeah, sure.
Na vitu vingine ambavyo anakuwa tu ni idea zake yeye kama yeye huwa anapenda kuzirota. Hata kama kuna kitu fulani ambacho amefikiria kufanya anaandika chini.
Ndiyo.
Baadaye ana keep anything, umeona. Kwa hiyo sasa pia haijaisha bado, umeona? Haijaisha.
Haijaisha.
Umeona? Kwa hiyo anasema hivi vitu vya juzi tu.
Hii ndoto ya juzi tu.
Umeona? Yes. Kwa ana keep ndani. So God showed me. Sasa katika kitu ambacho kuna vitu I saw something you need more advice. And I said about the dream. And this was a dream. Si ameandika nini? Sio hivyo?
Ndoto. Yes.
Nimesema nini? A dream.
Dream, ndoto.
I said I saw that book you write a dream. Kwa ndoto umeandika ambao this is the dream I was saying when God showed me when I was there. I praise God for confirming na nadhani this is the way God is telling the man that you meet, it's a man of God.
Amen.
Really.
Yeah, sure. Kwa majina naitwa Heavenlight Majule na ni mkazi wa Kibaha. Nakumbuka Jumapili iliyopita ambayo ilikuwa ni tarehe 21, nilikuwa kanisani Makongo juu kwa Prophet Sanga na ilikuwa ni prophetic service. Kwa hiyo muda wa prophecy ulipofika, prophet akafika na kuniambia kwamba kuna jambo anataka kunieleza. Akanipa prophecy. Akanieleza kwamba ana ujumbe wa aina mbili ambao mmoja atanieleza pale, lakini huo mwingine atanieleza ofisini kwake. Kwa hivyo akanipa, akasema ataongea kuhusu ujumbe wa pili, prophecy ya pili ambayo inahusiana na masuala ya kukeep records, kwamba nina tabia ya ku keep records na notebook ambayo ninaandika taarifa mbalimbali, kwamba niko vizuri sana katika kukeep records. Kwa hivyo baada ya kunieleza vile, akaendelea mbele zaidi, akasema naona kitabu. Akanyanyua kitabu cha mama mmoja alikaa mbele yangu, kiko kama hivi, kina sura kama hivi, japo printing sio kama hivi, lakini kina springs kama tu kilivyo hiki kitabu. Kwa hiyo akaniambia kwamba nina katika kitabu kama hiki anaona huwa nina rekodi ndoto ninazoziota. Na aliposema vile, kwa kweli nikashangaa sana, kwa sababu ni ukweli mtupu. Nina tabia ya kuweka records za ndoto ninazo, baadhi ya records za ndoto ninazoziota. Na kuthibitisha hilo, nilikuwa na rafiki zangu wawili ambao baadhi ya ndoto huwa nawahadithia na nawaambia nimerekodi kwenye kitabu changu cha ndoto. Nao wakaulizwa na wakaconfirm kwamba ni kweli. Kwa hivyo akanieleza kwamba kutokana na hicho kitabu cha ndoto ana jambo la kunieleza, kwa sababu Mungu amemwonyesha kwamba ninaota ndoto na kuziandika humu, na mara nyingine nakuwa sielewi maana yake, lakini nazirekodi tu. Kwa hivyo Mungu anataka kunisaidia. Kwa hivyo Mungu amemwelekeza yeye ili aweze kunisaidia kupitia ndoto ninazoota. Ndivyo ilivyokuwa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.